MBTV, dira ya maisha yako.
والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلال. عباد الله، أولا أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zanguni katika imani, kwanza kabisa napenda kuwahusieni juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wasia huo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alishatangulia kuwahusia wale waliokuwa kabla yetu sisi, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza sisi tuwe ni wenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pale mwanadamu hawezi kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila kupatikana uchaji Mungu, kama aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, wale wenye kufaulu ni wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, Muadh bin Jabal yauma min al-ayyam alikwenda kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah. Amwambia mtume alayhi salatu wassalam, niusie mimi Muadh bin Jabal, ewe mtume alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu Muadh akamwambia, usika bitaqwa Allahi fa innaha ra'su kulli shay. Akamwambia na kuhusia juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni kichwa na ni dereva ya kila unachokifanya. Kila unachokifanya lazima takwa Allah iwe imefungamana na kile unachokifanya, kwa sababu ndio dereva inayoongoza kile unachokifanya. Ndugu zanguni katika imani, katika maisha tunayoyaishi sasa hivi, ufisadi umezidi. Ufisadi umezidi, na hakuna kinachopatikana au kinachofanyika ila kuna sababu ya kuleta jambo kama hilo. Jambo lolote lina sababu, likulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Ni sababu gani ambazo zimepelekea leo ufisadi uwe ni mwingi katika jamii zetu? Kila kona ya dunia ufisadi ni mwingi. Sababu ni gani? Au ni mambo gani ambayo yanapelekea fasadi iwe ni nyingi katika jamii zetu? Insha Allah, kwa muda tutakaokuwa nao siku ya leo tutazungumzia asbab kathratul fasad, sababu zilizopelekea kukithiri kwa ufisadi. Ndugu zangu katika imani, tukizungumza pointi yetu ya kwanza au nukta yetu ya kwanza katika mambo yaliyosababisha kukithiri kwa fasad ni dhulma. Dhulma imekuwa ni sababu ya fasad kukithiri katika maisha yetu. Na dhulma kama hiyo tutaizungumza katika njia tatu. Tuangalie adh-dhulm fi haqqi Allah subhanahu wa ta'ala, dhulma tunayoifanya kwa Mola wetu jalla fi ula, Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma yenyewe ni dhulma ya ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo pale tukaambiwa inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma ya hali ya juu. Leo watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanaomba maombi yao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tuliposhika mkondo huo, ndio sababu ya kwanza ikatusababishia fasadi katika jamii zetu, ufisadi ukakithiri kwa kuwa tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma iliyo kubwa sana. Na tutaona hapo mbele Allah subhanahu wa ta'ala alivyoizungumza shirk. Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha shirk, mtu kumshirikisha. Na kwa kuwa ni jambo kubwa sana, Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Katika dhambi zote Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Katika suratu Zumar amwambia mtume wake alayhi salatu wassalam atuletee ujumbe akisema, qul, sema ewe mtume alayhi salatu wassalam, ya ibadi alladhina asrafu, kwa wale waja wangu ambao wamekuwa ni wenye kufanya israfu, ala anfusihim, wamezikosea nafsi zao, wamefanya israfu katika matendo yao kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, awaambie la taqnatu min rahmatillah, kwa kuwa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yote kwa rehema yake anapotaka kukusamehe, ila kwa dhambi ya ushirikina. La yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa dhambi zingine zote zitakazofuata kando na ushirikina, kwa rehema yake akitaka atakusamehe, ila dhambi ya ushirikina. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dhulma ya kwanza ni dhulma ya ushirikina. Pindi tulipokuwa sisi tunawaomba na tunaoaabudu na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, na mumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na kitu chochote au na mtu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndo anayepaswa kuabudiwa, yeye peke yake ndo anayepaswa kuombwa, na yeye peke yake jambo lolote linalofungamana na ibada, yeye peke yake ndo atakikana afanyiwe kwa ajili yake. Ndugu katika imani, dhulma ya ushirikina ni dhulma ambayo inafuta mema yetu yote tunapoyafanya. Unaweza ukajitahidi kufanya mengi mazuri, lakini mwisho wa siku yale uliyoyafanya yote yakawa ni yenye kufutwa kwa sababu ya dhambi ya ushirikina. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, pindi utakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mema yako yote yanafutika, mema yanafutika kwa kuwa kumeingia kichafu katika hisabu yako. Kwa hiyo yale mema yatajitenga, yatakaa kando. Dhambi ya ushirikina tayari imefika. Ndugu zangu katika iman, dhulma ya kwanza ni dhulma ya ushirikina. Tujiepusheni sana na dhulma kama hiyo au na sampuli ya kwanza kama hiyo, ili jamii zetu zitengee na fasad ikae mbali. Tuangalieni nukta ya pili, dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Katika sababu zinazopelekea fasad ni mtu kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe.
Tunaweza tukajiuliza, mtu anaidhulumu nafsi yake kwa njia gani? Katika maswali ambayo tunaweza kujiuliza, mtu aidhulumu nafsi yake kwa kuacha taa, kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha kumtii Mtume alayhi salatu wassalam, wakati ni amri tumeambiwa, wa atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, mumtiini Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile mumtiini mtume wenu alayhi salatu wassalam na wale ambao ni viongozi wenu. Baada ya sisi kuacha taat, kumtii Allah na mtume wake, ikapelekea sisi kuwa katika fasadi, ikawa fasadi imeenea katika maisha yetu, kwa kuwa asli yetu sisi ya maisha yetu tumewacha. Asli yetu sisi kama Waislamu ama waumini tunapelekwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile na maneno ya mtume wetu alayhi salatu wassalam. Baada kuwa tumeacha mafunzo na tumeacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ikawa ni sababu ya fasadi kuenea katika jamii zetu. Kwa hiyo mwanadamu aidhulumu nafsi yake pindi atakapokuwa yeye ameacha taa ya Mola wake na ameacha taa ya mtume wake alayhi salatu wassalam. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Leo ni mangapi tumefundishwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam? Ni mangapi tumekatazwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam? Tulioamrishwa tumeyawacha, tuliokatazwa tukayashika. Ndipo pale fasadi ikaenea katika jamii zetu, uchafu ukaenea, kwa sababu ni miongoni mwa sababu za kuleta fasadi katika maisha yetu. Watu wanawacha sala katarki salawat, watu wanawacha swala kama kitu cha kawaida. Wamekuwa ni waumini wa Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine wakawa ni waumini wa Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine ni Idi mpaka Idi. Je, fasadi itaondoka katika jamii zetu? Haiwezi kuondoka ikiwa hivyo ndo tutakuwa tunaishi. Vile vile ni maasi wal kabair, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahi sisi tuko na neema kubwa sana. Neema yenyewe ni kuwa na neema ya Uislamu. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Neema ya kwanza tulionao ni neema ya Uislamu. Neema yenyewe tumewekewa wazi kila kitu, cha halali tumewekewa wazi, cha haramu tumewekewa wazi. Ni sasa ni wewe mwenyewe. Maasi yote tumeoneshwa, hili ni dhambi, hili si dhambi. Lakini kwa kuwa sisi ni wanadamu, wingi wa kusahau na kughafilika, tukayawacha yale ambayo kwamba tumeamrishwa, tukashika tuliyokatazwa. Kwa hiyo maasi wal kabair, watu kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi kubwa kubwa vile vile tunazozifanya, mfano wake ushirikina, mfano wake uzinifu, mfano wake vile vile kukata kizazi, na dhambi zingine zingine ambazo tumezishika zikatupelekea jamii zetu kuwa ni zenye kuangamia na ufisadi kuenea katika maisha yetu. Dhulma nyingine ambayo ni ya tatu, sampuli ya tatu, ni dhulma baina yetu sisi kwa sisi, kudhulumiana sisi kwa sisi. Baada ya kuwa tumezungumzia dhulma ya mtu kumdhulumu Mola wake na mtu kuidhulumu nafsi yake, sasa hivi ni sisi kwa sisi twadhulumiana. Maisha yetu tumekuwa twarushana katika mambo. Leo umeahidiana na mtu kitu fulani, mumefanya muamala wa kitu fulani, lakini kwa kuwa tumependa kudhulumiana, basi inakuwa ni rahisi kwetu kudhulumiana, na ndio ikapelekea ufisadi kuenea katika jamii zetu. Tuangalieni madhara ya dhulma, ndugu zanguni katika imani, kabla tujaingia katika nukta ya pili. Madhara ya dhulma, moja ya kwanza ni kuondoa neema. Neema zinaondoka. Kila mmoja atafakari Maisha yalivyokuwa kabla ya miaka 10, 15 nyuma, neema zilikuwa kiasi gani? Tulikuwa na mazuri aina ngapi hapa tu Zanzibar, kando na sehemu zingine? Labda tukija katika janibi ya matunda, thamarat, tulikuwa na matunda kiasi gani? Yani neema zilikuwa vipi na sasa hivi ziko vipi? Bila shaka ukienda mkiuliza wale wazee watawaeleza katika zama zao namna walivyokuwa wakiishi, neema zilivyokuwa chungu nzima. Sasa hivi ziko wapi neema kama hizo? Zimeondoka, na zimeondoka kwa fasadi iliyoingia baina yetu, ufisadi ulioko baina yetu, kudhulumiana sisi kwa sisi. Basi zile neema zinazo zikashika barabara nyingine. Na vile vile adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inafata baada ya neema kuondoka. Leo tunalia shida, kila mmoja analia shida, uchumi ni mbaya, kazi hakuna. Wakati wa nyuma wazee wetu walikuwa hawaajiriwi katika makazi, sijui kwa mwezi anapata pesa ngapi na kadha wa kadha, la, alikuwa hakuna. Walikuwa wamemweka Mola wao mbele, wanafanya ibada, hawana chuki baina yao, na mambo yao ikawa wanyookea, maisha yao yanakwenda vizuri. Leo hii ikiwa huna kazi, huenda ikawa sababu ya wewe kulala njaa. Mbona kipindi cha nyuma watu walikuwa hawaajiriwi na wanakula bila tabu yoyote? Ndugu zangu katika imani, hizo mbili ni sababu ya kwanza au ni madhara ya kwanza yanayopatikana baada ya kuwa sisi ni wenye kushikamana na nukta hiyo ya kwanza ya dhulma. Nukta ya pili au madhara yanayopatikana ni yufsidul mujtamaat, au inaharibu mujtama, jamii inazorota, jamii huwa haina mwelekeo. Kwa sababu gani? Watu wamekithiri kufanya dhulma, na dhulma zote tatu: dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na dhulma ya mtu kuitendea nafsi yake, na vile vile dhulma ya mtu kumfanyia mja mwenzake. Tukimalizia katika madhara yanayopatikana katika hiyo nukta ya kwanza, inaharakisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani kabla al-akhirah. Leo hii ukimdhulumu mwenzako na yeye akamwinulia mikono Mola wake subhanahu wa ta'ala, akamuomba atakachomuomba, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Na Uislamu umetufundisha anayedhulumiwa dua yake haina hijab. Aliposema alayhi salatu wassalam, thalathatu da'awat mustajabat la shakka fihin, dua tatu ambazo ni mustajab na hazina shaka ndani yake. Alayhi salatu wassalam asema duaul musafir, dua ya mwenye kusafiri, wa duaul mazlum, na dua ya yule aliyedhulumiwa, wa duaul walid ala waladihi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Katika dua hizo tatu mojawapo iko dua ya yule aliyedhulumiwa. Unategemea nini utakapomdhulumu mwenzako kisha akakuinulia mikono mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, nukta yetu ya kwanza ni hiyo inayofungamana na dhulma. Nukta ya pili ni aklu amwal annas bil batil, ni watu kula mali za wenzao pasina ruhusa ya kula mali kama hizo. Na katika nukta kama hiyo imefuatana na asarqa, uwizi, watu kuibiana. Japokuwa lillahi alhamd, katika sifa ambazo tumezisikia kwa mji wenu kama huu ni amani, hakuna uwizi, na Mwenyezi Mungu awajalie muendelee hivyo hivyo, na kama zimeanza Mwenyezi Mungu aondolee. Lakini nukta ya kwanza na uwizi. Uwizi unaleta fasad, hakuna amani, huwezi kuacha kitu chochote nje. Huna Raha ya kuwa labda una biashara yako fulani, ila wewe una hofu ya uwizi, pengine utaibiwa mali yako. Uwizi ni katika sababu za kuleta fasadi katika mujtama. Jambo la pili ni alghish fil bai'i washara, uwizi vile vile au udanganyifu katika biashara, ima kununua au kuuza. Hiyo vile vile ni nukta ambayo inaleta fasadi katika jamii. Watu watakosa raha, hawatoishi na furaha kwa kupatikana jambo kama hilo. Kwa wale wenye kufanya biashara, mlango huo ni mpana sana na adhabu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni kubwa. Tutaizungumza tu kwa ufupi, lakini mlango mpana sana. Jambo lingine ni riba. Riba imeenea katika maisha yetu. Watu kula riba imekuwa si lolote. Tumesahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alishatuambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, ni kitu cha haramu kimeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa udhaifu wa imani zetu tukaikumbatia ile riba, na ndiyo sasa tunaishi nayo riba. Mtu anaharibu mali yake, kama ilikuwa ni safi ile mali inaharibika kwa tamaa ndogo sana, kwa sababu labda ya riba ya shilingi 50,000 ama pengine 100,000, pesa ndogo sana, ukaja ukaharibu pesa zako zote ama mali yako yote uliokuwa nayo kwa sababu ya kitu kidogo sana. Ndugu zangu katika imani, tukaeni mbali na mambo kama hayo, tutatengeza jamii zetu. Nukta ya mwisho katika pointi hiyo ya pili ni rushwa, hongo. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi yake, la'ana Allahu rashi wal murtashi, amelaaniwa yule mwenye kupiana hongo na mwenye kupokea, mwenye kutoa na mwenye kupokea. Adhabu yao ni kufikiwa na laana ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, tuangalieni nukta ya tatu tukiharakisha kwa ajili ya muda, ni watu wamewacha kuwa waaminifu katika amana, na tukasahau kwamba ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe tunapopewa amana tuwe waaminifu katika amana zetu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ila akhir al-aya. Leo uaminifu kwetu sisi umekosekana. Mtu anajifikiria mara mbili mbili kuweka amana yake kwa mtu. Yuko radhi awe atatafuta sehemu aifiche kuliko amwamini mtu fulani ampe, kwa sababu tumekuwa hatuna uaminifu. Na amana tujaribu kuigusa katika sehemu tatu. Amanatul amwal, amana ya mali. Mtu sasa hivi katika mali zake kumwachia mtu ni ngumu sana, kwa sababu kumekosekana uadilifu katika kazi zetu. Unapomwajiri mtu kazi akufanyie kazi, haeki uadilifu katika kazi ile. Ule wadhifa aliopewa hautendei kazi. Sasa uaminifu kwetu sisi ukakosekana, na ikapelekea pia fasadi kuenea. Na vile vile amanatul asrar, amana ya kupeana siri. Leo ukiwa na jambo lako la siri, ni bora ukae nalo wewe mwenyewe kuliko kumweleza mtu, kwa sababu utakayemweleza siku ya pili yake naye atakwenda kulisambaza. Na ndio uhalisia wa maisha tunayoyaishi sasa hivi. Siri hatuna baina yetu, kwa wachache pengine inaweza kupatikana, lakini kwa wengi wetu hakuna siri. Utamweleza mtu jambo lako, kesho na yeye atakwenda atalitangaza. Jambo la tatu ni amana ya uongozi. Mtu akipatiwa uongozi aongoze sehemu, basi pengine atakwenda kujinufaisha na hataangalia wale waliomweka pale ili yeye awe ni mwakilishi wao. Na zinapopatikana sababu kama hizo, ndipo pale zikapelekea fasad ikawa ni yenye kuenea katika jamii zetu. Pointi yetu ya mwisho au nukta yetu ya mwisho tukimalizia nayo ni kukata uzazi. Ndugu zanguni katika imani, tulipoamua kukata kizazi ndo tulifungua mlango wa fasadi. Leo hii kuna vita baina ya familia kwa familia, ndugu kwa ndugu, mama na watoto, baba na watoto, ndugu na dada, wote wamekuwa wanateta, vita baina yao, kwa kuwa sisi tuliamua kukata kizazi. Tuliamua tuache mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukakaa nayo kando, ndipo pale tukapata fasadi. Na lazima tujue ibadallah, katika maqasid ya sheria ni kutunganisha. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imetuunganisha, ikatuweka pamoja, ikatuvuta, ikatufanya tuwe kitu kimoja, na tusikae mbali, tuweni kitu kimoja. Tunapokuwa kitu kimoja tunakuwa nguvu moja. Tukitengana basi nguvu zinakuwa zimekuwa separated, na ndipo pale maisha yanakuwa ni yenye kuwa hayana mwelekeo. Leo watu wanakata kizazi, ndugu kwa ndugu hawazungumzi. Faida iko wapi? Na ni katika kabair, katika dhambi za hali ya juu sana. Lakini wallahu almusta'an, ndiyo dhambi ambayo sasa hivi katika dunia tunaweza tukasema inaongoza. Watu hawaelewani, ndugu kwa ndugu wanakosana. Na katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo inatupatia faida mbili kwa wale wenye kushika kizazi au wakaunga kizazi chao. Faida ya kwanza ni riziki inakuwa ni yenye kupanuka, kama aliposema alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu an yabsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Kwa yule ambaye atataka riziki yake iwe imepanuka, imepanuliwa, au Allah subhanahu wa ta'ala atampanulia riziki yake, basi aunge kizazi. Unga kizazi. Silatur rahim ni kwa wale ahlul qaraba, watu wa familia. Familia yako ndio watu wako ambao watakana uwashike, mushikane na musitengane. Na mnapofanya hivyo ni katika sababu za kuongeza riziki. Na isitoshe, kwa yule atakayejipamba na sifa kama hiyo, anakuwa ni mwenye ajali yake kuongezwa. Wanazuoni hapo walikuja wakazungumza kwa njia tofauti, lakini tuangalie kauli moja ya wanazuoni ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikia kuwa ni mwenye kutenda matendo mengi mema kushinda hata ule muda labda angepewa wa umri wake kutenda matendo mema, lakini akarahisishiwa kutenda mengi mema kwa sababu yeye amekuwa ni mwenye kuunga kizazi. Isitoshe, kwa mwenye kukata kizazi, Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yadkhulul jannata qati'ur rahim, haingii peponi mwenye kukata kizazi. Tukimalizia na maneno ya Mtume wetu alayhi salatu wassalam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima. Tunaona vile vile kuunga kizazi ni katika imani. Lakini kwa nini ndugu zangu ni katika imani? Maisha yetu tunaoishi sasa hivi kizazi tumekikata. Hatutaki kupendana sisi ndugu kwa ndugu, hatutaki kupendana labda baba na wanawe, majirani labda ni katika watu wa familia, hamutaki, watu wanatengana. Na ndipo tulipokuwa tumeshika pointi hizo au mambo hayo tuliyozungumza, ndiyo tipale tulifungua mlango wa fasadi, ufisadi ukaenea katika jamii. Ndugu zangu ni katika imani, wasia wangu na wahusieni sana, asbabu kathratul fasad ni nyingi sana, lakini katika zile tulizozizungumza tujaribuni kuzitendea kazi ili Tutengeze jamii zetu na tutengenezeni akhira yetu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi wadh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.